Halo, mmenikamata.
Tuko na Kiredio kwenye usiku wa Hatuonani Comedy Special. Inakuwaje brother?
Shwari ndugu yangu.
Kwanza ndugu yangu umeweka sana, umependeza kinoma bro.
Nilikuwa nafanya ma challenge huko, nimebewa nipitie mama mpaka ningeenda Goba ndo ningekuwa naingia sasa hivi.
Hivi ujasiri wako unakuwaje mzee wangu mpaka unaweka mpaka lile namba ya mpenzi wako kwenye Instagram kwamba haya sasa nendeni mkamtongoze huyo mzee wangu?
Hapa si yani namba ile namba ilikuwa ni namba ya biashara moja hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu engagement ya watu. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunawadanganyaga watu ili situishi. Sio namba yake ya kawaida, no.
By the way, so simple kumuona mtu anamtangaza hivyo mpenzi wake, sio rahisi sana. Wapo watu ambao wana pesa ambao wewe wanakuzidi kabisa. Huogopi kukuchukulia mazee?
Sasa siogopi kunichukulia. Yaani kwamba kama watamchukua nitalia siku mbili tatu, maisha yataendelea. Mimi ni kijana tu mpambanaji na siwezi kusema kwamba hawezi kuchukuliwa. Anaweza akachukuliwa muda wowote, ila tu kumweka mtandaoni ni biashara yetu sisi. Yaani sisi ambako tunapata hela ni mtandaoni. Kwa hiyo kuna muda kuna watu najua washaonaga yani video ambayo nikifanya na girlfriend wangu tu, watu wana comment, nilijua tu ni tangazo. Zile ni hela. Na kuna baadhi ya makampuni najua kwamba nikiwa na girlfriend wangu napata engagement kubwa. Kwa hiyo anatafuta mimi na yeye kwamba tunataka tufanyie video ukiwa wewe na yeye, bei yenu pamoja ni bei gani? Wanatuwekea mpunga. Kwa hiyo kuwepo mtandaoni mimi na yeye kumtangaza vile, kumbrandi ni kwa sababu tayari yale ni maisha yetu, ni biashara yetu.
Sawa sawa. Okay, sawa. Leo tupo kwenye usiku wa mwanetu hapa Said, au sio? Nataka uzungumze kitu kimoja. Ni mwanetu ambaye alipitia situation fulani hivi ngumu, show yake ya mwisho. Sasa wewe ukiangalia show imefana, show imekuwa kubwa sana. Neno lako sasa kwa Said Said.
Sasa neno langu kwa Said Said ni kwamba ameanza, yani aendelee. Na hii ni kwa kijana yoyote mpambanaji kwamba changamoto zipo nyingi, lakini ili uwe mkubwa, ili utengeneze fedha nyingi, kwanza lazima ukubaliane na changamoto, lakini pia uanze kwa ajili ya kupiga hatua. Yaani isiwe tu ndo show moja hivi, Nataka kufanya show nyingine na nyingine na nyingine, kwa sababu ukiangalia hata wasanii wakubwa ambao tumewatazama wakina Diamond, vile vitu vingi sana. Hiyo swala la juzi la Said Said ni lidogo ndugu yangu. Kwa hiyo yeye tu aendelee kufanya na sisi watu si hawa hapa. Tutakuja.
Kuna ndugu zako ambao hawajatokea leo, tulitegemea kwamba watakuwepo. Tu wapo wengi kina Black hatujawaona hapa wengi, ambao pia nao ni comedian. Lakini pia ukiacha hao wakongwe pia tulitegemea tutawaona kuja kumsupport kina Mpoke, kina Joti ambao waliongea nao ile siku ya Bi Mkubwa, ile kwenye siku ya Bi Mkubwa, lakini hatujaona. Unafikiri kwamba nao pia walitaka mshikaji asifanikiwe?
Sasa swala la mtu kutokuja alihusiana na mafanikio ya mtu. Nadhani tu ratiba zinakuwa nyingi. Kwa mfano kama mimi nimekuja kwa kuchelewa, nilikuwa na majukumu mengine lakini nikasema hapana, lazima nifike hapa. Sijaweza kubadilisha nguo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine muda huu anaweza asiwepo Dar es Salaam. Sasa hivi muda mwingine kuna mtu labda ana solve kesi za nyumbani na mke wake. Kwa hiyo changamoto za watu ni nyingi na watu wana mambo mengi na watu wana ratiba nyingi. Labda Saidi akishatoka hapa tena labda kumuuliza mtu mmoja mmoja au baadaye mtu anaweza kujitetea mwenyewe bana. Samahani bana, sikuja labda nilikuwa sipo. Lakini swala la kusema kwamba kutokufika kwao hawakutaka kumuona mwana anafanikiwa sio kweli.
Lakini pia Kiredio, wewe ni moja kati ya comedian wazuri sana. Ushafanya show nyuma, zingine umefanikiwa, zingine kama hivyo kwenye jukwaa tunaondoka. Tutegemea utasimamisha tena stand up comedy kama ambavyo mwanetu amefanya?
Kiukweli nilikuwa nafanya stand up comedy. Cha kwanza nilikuwa sichekeshi sana. Alafu cha pili nilikuwa pia sitengenezi fedha nyingi. Kwa kipindi kile kwa pia ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya kwamba hauchekeshi sana na bado hela uingizi, kwa tafsiri fupi ni kwamba unajidhalilisha. Kwa hiyo unaangalia njia nyingine. Kwenye upande huu ambao nafanya sasa hivi ambao ni content zinaniingizia hela nyingi. Na mimi nimeanza kutengeneza content ndani ya miezi 6 tu ya mwanzo nimenunua gari, shukrani sana. Nimefanya vitu vingi, nina biashara zangu ambazo nazifanya sasa hivi. Kwa mfano ile sash, nauza sash kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanao graduate. Yaani content imenipa maisha ambayo ninayaishi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuja tena kuhangaika na kuacha hela huko. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusupport stand up comedy, nitakuwa naenda kwenye show za stand up comedy, lakini mimi kama mimi nafanya content na mwaka huu kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, lakini mwakani nitaandaa show kubwa sana. Lakini sio ya comedy brother, ni ya content. Na watu watajaenda kwenda kwamba content creator wa kwanza kufanya show sio mziki, sio comedy, na amejaza watu wengi. Kwa hiyo nyinyi nisubirieni tu, nipeni tu muda, nasubiri uchaguzi uishe. Inshallah mwakani tutafanya hicho kitu.
Sisi kutakia kila la heri bro.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana.